God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Let's sing it together. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana.
Watu wengine tutaweza kuingia kule, lakini
Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini.
Najua hali ulionayo, lakini ita Mungu atakusaidia. Usijisi kama uko peke yako. Ita tu Mungu, ita, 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 atakusaidia. Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka, nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Naposema njoo
Imeniliza Baba,
Najua mgongo wako, Yesu Kristo yuko hapo,
nimeumia, nimeumia Baba.
Naposema njoo, nataka atende kitu katika maisha yako katika jina la Yesu. Endelea kuimba wimbo.
Mbona nahisi umeniacha sana, nimeumia.
Asante studio. Asante. Ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana, Asante studio.
Nimeomba tuwaratibu kwa ajili ya kujua tuna watu wangapi katika maeneo haya. Naomba unyoshe mkono brother tafadhali. Huyu aliyenyosha mkono ataratibu vikundi vya rambirambi kwa ajili ya kuchukua taarifa zote.
Asante. Ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana,
Nimeomba tuwaratibu kwa ajili ya kujua tuna watu wangapi katika maeneo haya. Naomba unyoshe mkono brother tafadhali. Huyu aliyenyosha mkono ataratibu vikundi vya rambirambi kwa ajili ya kuchukua taarifa zote.
Asante
Ndugu yangu, siku ile tuwepo pale. Ni mji safi, hakuna kifo, maombolezo. Ni safi, dhahabu tele, yameremeta. Jitahidi ndugu, tuingie tukarithi jiji la ajabu, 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 ajabu ndani yake walioshinda ya dunia. Na wewe ndugu yangu, tuwepo pale. Mji ule ni mji safi, hakuna kifo, maombolezo. Ni safi, dhahabu tele, yameremeta. Jitahidi ndugu, tuingie tukarithi jiji la ajabu, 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 ajabu ndani yake ni walioshinda ya
Sasa niombe, tunataka kuingia kwenye ratiba yetu rasmi. Wazee wetu na viongozi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamekwisha kufika katika viwanja hivi.
Kwa yote haya sasa, programu tunazikabidhi sasa mikononi mwa kanisa. Niwaombe sasa tuwe Waelewa kufuata maelekezo, na tayari viongozi wa kanisa wamekwisha ingia humu kwa ajili ya huduma ndogo ya humu, then tunatoa mwili nje kwa ajili ya kusevu muda. Wakati huduma hii inaendelea, kuna watu tunaweza kutangulia kutoka nje, lakini pia lazima tutambue mazingira yetu yamekuwa magumu. Kwa hiyo baadhi ya wanafamilia tutakaokosa namna ya kuweza kukaa vizuri kabisa, tunawasihi nyie ndio wenye tukio, maadamu wageni wenu wamekaa, basi tulikubali. Nimeeleweka mama zangu na wanangu na wadogo zangu na dada zangu na kaka zangu?
Tuone.
Yule mama shemasi si mama.
Jamani, tunaruhusiwa kuona ili tunapokwenda pale nje tuwe kila mtu ameridhika kwamba ni yeye. Sawa. Tunaweza kufunika sasa. Tuombe.
Tunaomba.
Baba yetu wa mbinguni, alasiri hii tunakuja mbele zako tukiwa tumegubikwa majonzi mazito ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tumempoteza mama yetu, bibi yetu, jirani yetu, ndugu yetu, muumini mwenzetu, na hivyo tumeumia sana. Tunakuhitaji muumbaji wetu, ukashuke ndani ya mioyo yetu, ukatupatie farijiko kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Guse mioyo yetu na kugusa akili zetu, utupatie uvumilivu wa pekee sana, utupatie utulivu na utufute machozi katika jina la Yesu. Sasa tunapoanza taratibu hizi kwa ajili ya kwenda kumstiri na kumuhifadhi na kumweka katika mavumbi ndugu yetu huyu, tunaomba ututie nguvu na utuongoze katika kila hatua tangu tunapoanza mpaka mwisho wa taratibu hizi za msiba na taratibu hizi za mazishi. Jina lako takatifu likatukuzwe. Asante kwa sababu utatuimarisha na utatutia nguvu na utatuongoza, maana tumekuomba katika jina la Yesu, amina. Tupate neno fupi katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Biblia inasema, hiyo ni kauli ya Yesu, sio kauli ya mtume wala nabii. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa huyu Sarah Masatu alimjua Mungu wa kweli na wa pekee. Alafu akukomea hapo akamjua na Yesu Kristo aliyetumwa kuja kuishi, kuzaliwa na kuishi na hatimaye kufa katika msalaba wa Kalvari na hatimaye kufufuka na hatimaye kupaa kwenda mbinguni. Alimjua vizuri. Na kwa sababu yeye Yesu alisema ikiwa ndio hivyo, mtu akimjua Mungu alafu akamjua Yesu Kristo, anasema huo ndio uzima wa milele. Ninaomba waombolezaji wenzangu tuwe na imani ya kwamba Sarah Masatu amepumzika kwa muda. Amepumzika kwa muda. Kuna tarajio, kuna imani juu yake ya kwamba kaliye haidi ni mkweli, iko siku itafika, zawadi ya uzima wa milele ataurithi Sarah Masatu. Mungu wetu atutie nguvu, atushikilie. Ninaomba ndugu na jamaa, watoto, rafiki na ndugu wa karibu, hebu mjikaze, kila mtu kwa imani yake. Ruhusu Roho akutie nguvu, ili tunapotoka hapo nje tuwe na uvumilivu. Tumepoteza, tumefiwa, lakini kamanda amelala kwenye sanduku, maana alimjua Yesu. Mungu wetu atubariki katika jina la Yesu, amina. Karibu.
Yetu na Mungu wetu,
Hili kwa kila mmoja mwenye nia ya kukutana nawe na mguso wa pekee. Tuseme nini Baba wa mbinguni? Atakayo tutakayosema si kwamba tunakufundisha utendaji wako. Tumepokea kwa masikitiko, ndio mama yetu kutuacha, lakini tufariji watoto wa marehemu, ndugu wa karibu, kanisa, jamii, wananzengo. Tunategemea faraja kutoka kwako juu, na ishushwe kwetu kwa kila mmoja wetu jioni ya leo mahali hapa. Katika Kristo Yesu tunaomba.
Yule mwenzetu anayeratibu namna ya kutoa stendi ya jeneza ndani pale, tumuombe tafadhali aje kwa upesi kidogo kwa ajili ya kuruhusu taratibu za kutoa mwili wa marehemu ndani ili tuweze kuruhusu ratiba zingine kuanza. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa chama na serikali maeneo haya, wachungaji wetu wa madhehebu mbalimbali kwa kadri ya tunapoamini tunapoumini. Natambua pia uwepo wa ndugu, rafiki na jamaa waliofika kwa ajili ya kuomboleza pamoja nasi. Wote kwa pamoja, nianze kwa kuwataka radhi na kuwaomba samahani kwa hali ya hewa iliyotupata siku ya leo, lakini niombe mahali ulipo kwa utulivu utafikiwa na kuweza kuwa sehemu ya uombolezaji na hatimaye kufanyika baraka pia katika maeneo haya. Kwa namna moja au nyingine, yawezekana watu wakakwazika kwa namna ratiba yetu ilivyokwenda, lakini katika yote tuombe radhi, ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Niombe ndugu zangu wa Adventista wa Sabato sasa mahali mlipo, karibuni kwa ajili ya kuanza, tuweze kuanza ibada. Na kwa maana hiyo niombe yule ambaye anasaidia kuongoza namna ya kubeba mwili pale ndani asogee pale ndani kwa ajili ya kuelekeza namna ya ubebaji wa mwili ili tuweze kuendelea.
Wamezima wakati wametoa nje ghafla.
Asante studio.
Eh?
Asante.
Ni pause hapa. Nitoe?
Asante. Basi wakati tunamsubiri mama yake mzazi na marehemu, ninaomba
Eh? Nikate hapa.
Basi tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi nyingine leo kutukusanya mahali hapa. Hatukujua ratiba hii, lakini kwako ilikuwa bayana, na kwa sababu umeruhusu tuje hapa leo kwa sababu ya tukio hili, tunakusihi uwepo wako uwe pamoja nasi mahali hapa. Neema yako ifunike kila mmoja na faraja yako ikatawale kwa familia pamoja na ndugu na jamaa na washirika wote. Tunaamini utakuweko nasi na utaongoza ratiba zote mahali hapa, kwa kuwa wewe ni Mungu uliyeruhusu tuje duniani na umeruhusu mama yetu apumzike. Ni katika jina lako tunakusihi na kukuomba, amen.
kuwa uwepo wetu. Asante. Lakini kwa namna ya pekee Nipende kutambua uwepo wa kanisa la Waadventista wa Sabato kabla ya kutambua wachungaji wetu meza kuu mahali kule tulipo, kwaya yetu ile ya iliyoimba mara kwanza wimbo mzuri kabisa hapa. Washiriki wote waliokuwa wanaabudu pamoja na masala, pia nitambue uwepo wenu. Asante, Bwana wabariki. Baada ya hapo sasa, kwa sababu meza kuu watajitambulisha na wao wapo watajisemea kwa kadri ndio itakavyofika. Baada ya hilo sasa, nimuombe atakapokuwa amefika bibi yetu, tutamtambulisha kwa namna pekee. Nimuombe mdogo wangu Baraka, natambua kuna wageni waliofika kwa ajili ya kutufariji kutoka sehemu mbalimbali. Niombe sasa nafasi hii uweze kuwatambulisha na hatimaye tuweze kushiriki nao katika maombolezo haya. Karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Asante sana. Kwanza kabisa nitambulishe baba yangu wa kiroho, Askofu Mkuu wa Ufufuo na Uzima duniani kote, Daktari Edson Gwajima. Nasimama apungie mkono waombolezaji. Baba yangu wa kiroho ndiye aliyenilea na ndiye amefanya mchungaji nilivyo. Lakini pia ninao maaskofu wenzangu. Mimi ni askofu wa kanisa Ufufuo na Uzima pale Ubungo, Dar es Salaam. Kwa ninao maaskofu wenzangu 9 ambao tuko mahali hapa, kutoka mbali, Dodoma, lakini Kahama, Geita, Dar es Salaam, lakini pia Kenya. Niombe maaskofu wenzangu wa Ufufuo na Uzima msimame wapungie mkono wa waombolezaji. Hao ni maaskofu wenzangu wa Ufufuo na Uzima kutokea majimbo mbalimbali hapa Tanzania na Kenya pia. Lakini pia wako pia wachungaji viongozi wa makanisa yetu ya Ufufuo na Uzima ambao pia wako mahali hapa kufariji. Pia wasimame wapunge mkono watu wawaone. Wachungaji viongozi wa Ufufuo na Uzima, karibuni. Asante sana. Lakini pia kipekee sana mimi pia ni mchungaji kiongozi pale Dar es Salaam. Ninao washirika wa kanisani kwetu ambao nao pia niongezee volume tafadhali. Ninao pia washirika wa kanisani kwangu Dar es Salaam ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja kufariji. Pia wasimame pia wapunge mkono, nadhani pia watambue au ni washirika wangu wa Dar es Salaam. Lakini pia tunao pia wachungaji wa kanisa la AIC ambako ndiko anakosali mke wangu, sorry, mdogo wangu Lilian na dada yangu Baseki. Nianze na wale wachungaji wa AIC pale Bulima, yuko Marekani kule, lakini pia na viongozi wa chuo. Dada yangu ameolewa na mkuu wa chuo kikuu cha AIC, kwa hiyo pia yuko na walimu wenzake, pia natambua uwepo wao, karibuni sana. Lakini pia wako pia wachungaji wa AIC Igoma na Buzuruga, hao pia wako, najua kwa sababu wengine wamesambaa sambaa, kwa inawezekana msiwaone, ila pia wapo kama sehemu pia ya wafariji waliokuja kutusalimia kwa jambo hili. Nadhani kwa nafasi yangu nitaishia hapo. Kama kuna mimi nimemsahau basi atanisamehe, lakini vinginevyo Mungu awabariki sana kwa kuwa na sisi kwa wakati huu. Asante sana.
Asante sana kwa utambulisho mzuri huo. Basi jamani, yanapotokea matukio kama haya, wakati mwingine tunatindikiwa na kushindwa kutambulisha kila mmoja. Sisi ni wenyeji wa kijiji cha Bwai, eneo la Musoma vijijini. Ndugu jamaa na marafiki waliofika mahali hapa kutoka Bwai wapo kwa wingi sana. Naomba pia tutambue uwepo wao, watupungie mikono. Asanteni. Lakini kwa namna pekee kuna wazazi wetu upande wa pili ambao hao ni baba zetu waliokuwa wamemuoa mama yetu Mama Sara Masatu Nyakutonya.
Yes, stendi anaigonga. Anaigonga.
Hawa ni wa upande huu wa Mwanza, kwa maana ya wenyeji wa kutoka Usukumani waliofika kwa ajili ya kuungana nasi katika maombolezo. Pia nitambue uwepo wao mahali popote walipo wazee wetu hawa, watupungie mikono. Asanteni sana. Ya basi niombe sasa, baada ya utambulisho huo, Tutakapokuwa tunakwenda kukabidhi kanisa, niwe nimalize eneo moja ambalo ni eneo muhimu. Kuna eneo la salamu za rambirambi. Kiongozi aliyekuwa anaratibu zoezi la salamu za rambirambi, niombe kwa ajili ya zoezi hilo kwa ridhaa ya kanisa, na baada ya hapo nitakabidhi kanisa kwa ajili ya kutuendeshea ibada yetu jioni ya leo. Ninavyo vikundi takriban 7, na kama uko miongoni mwetu unawiwa kutoa salamu za rambirambi, taarifa zako zilikuwa zinatufikia kwa namna moja au nyingine, bado nawakaribisha kuja kufuatia, kujiandikisha na hatimaye tuweze kuchukua salamu za rambirambi kutoka kwako. Basi niombe sasa, kikundi cha kwanza ni kikundi cha wenzetu Wasukuma Bangwanza. Wasukuma Bangwanza. Bangwanza. Mwanza. Basukuma Bangwanza.
Unaikosea, inasemwa hivi, Basukuma wa Mwanza.
Bangwanza. Na naomba ndugu zangu Bangwanza, tafadhali muwe wa kwanza kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya mama yetu Sarah Nyakutonya.
Nadhani soma vikundi vyote haraka haraka.
Okay, sasa baada ya hapo watafuata Umoja wa Maafa kata ya Nyashimwa, watafuata wenzetu Bulima staff, watafuata kina mama kwaya kutoka AIC Maswa Mwanza, watafuata mara moja kutoka Igoma Machinjioni, watafuata kikundi cha Ukombozi Nyakarenga na Nyakalekwa, na wenzetu wa kanisa la Ufufuo na Uzima watahitimisha salamu za rambirambi kwa mahali hapa, na baada ya hapo tutakabidhi wenzetu wa Adventista wa Sabato kwa ajili ya kutuendeshea ibada siku ya leo jioni hapa, kwani Mama Sara Masatu alikuwa ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo niombe sasa Basukuma. Sasa naogopa kutamka la mwisho lile, nalipa shida kidogo. Basukuma, karibuni. Niombe Baraka, utakuwa ratibu kama ni kupokea, na kama zinakwenda kwa mtu maalum basi atapewa mlengwa huyo kwa ajili ya hilo. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimesimama mbele yenu watu wote tuliohudhuria msiba wa mama yetu mpendwa kuja kutoa rambirambi. Lilian Thomas ni mwanakikundi kutoka kwetu huko Mwanza, Igoma, Maswa, ni Basukuma ba Mwanza. Michango yetu inaendelea, ambapo mingine michango ambayo midogo midogo tumeshawasha kwake, lakini atakaporudi nyumbani kama mwenzetu tutatoa mchango yetu. Asanteni.
Amen.
Asanteni sana wenzake na mdogo wetu mama dada Lee. Basi wakati wanaendelea kuratibu salamu zao za rambirambi, muda utakapofika watawasilisha. Niombe Umoja wa Maafa kata ya Nyashimwa. Umoja wa Maafa kata ya Nyashimwa. Andikwa Nyashimwa, Nyashimwa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Umoja wa Maafa kata ya Nyashimo. Tumefika hapa, tunafanya kazi pamoja na Baseki. Pole sana kwa familia. Mungu awe mfariji wenu. Wana umoja, tunaendelea na mchakato na ikikamilika ni muda mchache tu mwamala utaingia kwa dada Beatrice. Poleni sana.
Asante wana Umoja wa Maafa. Pia tunao wenzetu wa Bulima staff, karibuni kwa ajili ya salamu za rambirambi. Bulima staff.
Asante. Bwana ni mwema na wakati wote. Sisi ni stafu kutoka shule ya msingi Bulima ambapo dada yetu Baseki anahudumu pale. Sisi kama stafu tunao utaratibu wetu kwa ajili ya rambirambi. Tayari tumekwisha muona dada yetu Tumemtangulizia kiasi chochote tulichokipata kwa ajili ya kuendelea na hii shughuli iliyopo mbele yetu. Tunatoa pole sana kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia tunamwombea mama yetu pumziko la amani. Asante.
Asanteni sana wenzetu wa Bulima staff. Niombe pia kutambua uwepo wa kina mama kwaya kutoka AIC Maswa Mwanza. Karibuni akina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lilian ni mwanakikundi wetu, mwanakwaya mwenzetu kutoka AIC Maswa Mwanza. Kwa hiyo tumepokea salamu hizi za kutoka na mama yetu kwa masikitiko sana. Poleni sana familia, na pia mchango wetu bado unaendelea. Tutakapokamilisha tutakabidhi familia. Mbarikiwe na Bwana.
Asante akina mama kwa upendo huo. Lakini pia nitambue uwepo wa Mara Moja kutoka Igoma Machinjioni. Mara Moja ni kikundi hiki, karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wote, asalamu alaikum. Nichukue nafasi hii ya kipekee kwa niaba ya kikundi cha Umoja wa Wana Mara Moja kutoka Igoma Machinjioni ndo tunapatikana. Zaidi ya hayo, Lilian Thomas ni mwenzetu ambaye ametupitishia hizi taarifa, tutazipokea kwa masikitiko makubwa. Kwa hiyo tunasema poleni sana ndugu na jamaa na marafiki. Baada ya kusema hayo, kuna utaratibu wetu. Nafikiri baada ya hapo Lilian Thomas utatuona. Asanteni sana.
Asante wenzetu wa Igoma. Tutambue pia kikundi cha Ukombozi. Kikundi cha Ukombozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana watoto wa familia hii. Poleni Wananyakalekwa, poleni ndugu wote, lakini poleni waombolezaji wote. Kikundi cha Ukombozi kimempoteza mtu muhimu, mtu makini. Mama huyu alikuwa ni mlezi, mshauri, lakini pia alikuwa akisimamia nidhamu ya kikundi. Kikundi kimestawi kwa sababu ya huyu mama ambaye ameondoka. Tumepoteza mtu muhimu, mtu makini ambaye sasa ni pengo kubwa katika kikundi kizima cha Ukombozi. Kikundi hiki kinawasilisha rambirambi hivi, lakini kama ulivyo utaratibu, mama huyu anastahili zote za kikundi kama ambavyo utaratibu ulivyo. Lakini sasa hivi tunawasilisha rambirambi na baada ya muda mfupi tutawasilisha haki zote ambazo kikundi huwa kinafanya. Basi naomba niwasilishe mchango wa kikundi na baadaye taarifa zingine tutawasiliana na watoto wa familia. Tumsifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sana kikundi cha Ukombozi, Wananyakalekwa kwa rambirambi hiyo, na sisi tunaipokea kwa mikono miwili, na Bwana aendelee kuwabariki mkafanye vivyo kwa wengine pia. Salamu zetu za rambirambi za mwisho jioni ya leo, kama sitoka nimepata jina lingine au kikundi kingine, nisingependa kuwachosha sana waombolezaji mliosimama. Ni wenzetu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, karibuni kwa ajili ya salamu za rambirambi.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninapenda nilete salamu za rambirambi kutokea kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Duniani tu wapitaji na kila mtu ana kusudi. Watu wengi tunaogopa kutoka duniani kwa sababu hatujatimiza lile kusudi tulilotakiwa kulitimiza. Lakini Biblia inasema Daudi akiisha kulitumikia kusudi lake akalala na wazee wake, mwili wake ukaona wa ubii. Kwa hiyo leo tumekutana hapa wote kwa sababu ya mama yetu Sarah Nyakutonya, ametimiza kusudi. Na sisi kama kanisa la Ufufuo na Uzima tumekuja kwa sababu mama huyu alimzaa Baraka Thomas Tege ambaye huyu ni askofu mwenzetu na amekuwa sababu ya sisi kuja hapa. Na kwa sababu hapa ninaye aliye mkuu kuliko mimi, baba yetu Askofu Mkuu Askofu Gwajima, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe Lamu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ningependa nimkaribishe yeye, atakuwa na neno kubwa la faraja kwa ajili ya kila mtu aliyeko hapa. Hebu weka mikono yako pamoja, piga makofi kwa ajili ya baba yetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza niwapeni pole wenyeji wa Mwanza kwa msiba huu mkubwa uliowapata, lakini pia nimsahihishe MC aliyesema Basukuma ba Mwanza. Ulitakiwa useme Basukuma ba Mwanza, Basukuma ba Mwanza. Kwa hiyo pia kwa niaba ya Basukuma ba Mwanza mimi nitaongea pia, kwa sababu nimeona kama aliongea kwa niaba ya Basukuma ba Mwanza atayombile sizao chuja chuja kahoi nani hana kolole hoingu. Sawa sawa. Kwa hiyo kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Dr. Josephat Mathias Gwajima, ni mbunge wa jimbo la Kawe, Dar es Salaam, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Bunge linaendelea sasa hivi, lakini tuliposikia msiba huu kwa kweli tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu huyu mama aliyefariki Mwalimu Sarah ni mama yake mzazi na ndugu yetu Askofu Baraka. Kwa hiyo nimekuja hapa tu kwa lengo la kupeana faraja na kutiana moyo katika hii safari yetu ya kwenda mbinguni. Kimsingi hakuna atakayeishi milele. Kila aliyepo hapa ni mfu mtarajiwa. Swala tu ni lini. Ukiugua ukaenda hospitali ukatibiwa, haimaanishi utakufa tena. Utapewa operation, utapona, lakini baadaye utakufa tena. Unaweza usife kwa ugonjwa, lakini uzee wenyewe na wenyewe unatosha kumuua mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu aliyepo hapa, kuna watu watakusanyika kwenye boksi kama hii wakikuaga. Sasa unisikilize kwa makini, iko nchi inaitwa mbinguni, kule ambako wenye haki wanakwenda. Mtu hahesabiwi haki na Mungu baada ya kuwa amekufa, anahesabiwa na Mungu kwa matendo aliyoyafanya akiwa duniani. Huyu Sarah hataingizwa mbinguni kwa sababu alikuwa ni msabato, ingawa kuwa msabato ni muhimu na lazima. Huyu Sarah hawezi kuingizwa mbinguni kwa sababu alikuwa Mpentekoste au Katoliki. Ataingia mbinguni kwa sababu alimcha Mungu. Kumcha Mungu ni ya maana sana kuliko dhehebu lolote. Ndugu zangu, mimi niwatie moyo. Sarah hayupo hapa. Huyu hapa sio Sarah. Huu ni mwili wa Sarah. Ndiyo maana huwa tunasema huu ni mwili wa marehemu. Hebu waulize marehemu mwenyewe yuko wapi? Watakwambia ametangulia mbele ya haki. Mwili ni ganda, kama unavyoona karanga, ng'alanga, ng'alanga. Ukiona hiyo karanga, ukiona kwa nje, ukiipasua ndani kuna karanga. Ukiipasua inatoka karanga ya ndani, alafu lingine inakuwa ganda ya karanga. Lakini kabla hujaipasua unaona yote ni karanga.
Lakini ukipasua pacha, ndani ndio inatoka karanga. Ile ganda la karanga unalitupa. Kwa hiyo mwili ni ganda la mtu, mtu anakaa ndani. Unapokufa maana mwili unarudi mavumbini na roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Uwe mbunge, uwe waziri, uwe rais, kifo kinakusubiri na hukumu ya Mungu inakusubiri. Ni muhimu sana kujifunza kumcha Mungu na kufanya matendo ya haki tukiwa duniani. Baada ya maneno haya, nawashukuruni sana ndugu zangu, sisi na pamoja na wenzangu. Sasa natoa rambirambi kwa niaba ya wote, Chama cha Mapinduzi, mbunge, askofu, mwinjilisti, kila kitu, Wasukuma ba Mwanza, kila kitu hapa hapo, na kukabidhi ndugu yangu milioni 2 kwa ajili ya rambirambi, kwa ajili ya Wasukuma ba Mwanza, maaskofu wetu na kila mtu aliye hapa. Asanteni sana, poleni sana. Mungu awasaidie tuhifadhi mwili wa ndugu yetu salama. Nakushukuru sana MC. Sasa siku nyingine sasa Basukuma ba Mwanza. Basukuma ba Mwanza. Alafu naongea vizuri kwa adabu vizuri kabisa. Nakushukuru sana, asante sana. Nawapenda ndugu zangu, asanteni sana.
Asante Baba Askofu Gwajima na Mheshimiwa mbunge wa Kawe Basukuma wangu Mwanza. Ndugu zangu, kama nilivyosema, pengine kutokana na mambo ya mvua, kuna wenzetu wawakilishi wa mahakama, wawakilishi wa mahakamani walikuwa ni wenzake na Mama Sara, nao pia wana salamu zao za rambirambi. Karibuni wawakilishi wa mahakamani.
Poleni sana waombolezaji. Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Lusuka. Mimi ni mwanafamilia. Huyu mpendwa wetu aliyetangulia, tumekuwa wote maeneo mengi, tumekuwa walimu wote mkoa wa Mara, tena wilaya moja. Kijana wake mmoja nimemfundisha mimi, bado hapa Luchelele ni jirani yangu, wao ni mwanafamilia. Kwa tukio hili limetuuma sana, lakini pia alikuwa ni mwanakikundi mwenzetu wawakilishi mahakamani kwenye mgogoro wa ardhi Luchelele. Tuna rambirambi yetu kidogo tutaiwasilisha kwa wahusika muda ukifika, lakini pia nimkaribishe mwakilishi mahakamani aweze kuongea machache. Asanteni sana. Karibu mwakilishi.
Ndugu zangu, poleni sana. Baba Askofu, Wananzengo, wafiwa, kama alivyosema katibu wetu kwamba sisi ni wawakilishi katika mgogoro wa Luchelele, na mama aliye mbele yetu kama walivyosema wahubiri pamoja na watangulizi kwamba sasa hivi tuna mwili, yeye mwenyewe yuko mahala Mungu amemweka, kwa sababu haya ni maisha yetu ya kila siku. Baada ya hapa hatujui ni nani, au mimi au wewe. Alikuwa mstari wa mbele katika kutetea haki ya Wanaluchelele pamoja na kupata haki yake. Na tulipopata taarifa tukiwa kwenye kikao leo ambacho mahakama tayari imesha tukabidhi viwanja vyetu na kumwamrisha mkurugenzi. Mkurugenzi atupe ndani ya siku 14 kashindwa. Sasa tulikuwa na kikao kwamba mahakama ifanye utaratibu ya mahakama yenyewe ije itukabidhi Wanaluchelele wote wanaoguswa na ardhi aliyepimiwa. Sasa tulipopata tukasema ngoje tukimbie tutoe karambi letu kadogo ambako tunakwenda naye sambamba kwa kumwombea, kwa kuwa alikuwa ni mwenzetu mpigania haki, na haki ndio neno ambalo litatufikisha mbinguni. Kwa hiyo tuna rambirambi ndogo ambayo katibu ataiwakilisha kwa walengwa, na pia tunatoa ujumbe kwa Wanaluchelele kwamba ardhi yenu imeshakombolewa na mahakama. Kwa hiyo mtu yoyote asitoke kula akawadanganya, tutakabidhiwa hiyo ardhi na mahakama muda si mrefu. Asanteni sana.
Asanteni sana wetu. Lakini mwisho kabisa, ila sio kwa umuhimu, familia ya Nyarugenda kutoka Karagwe wao watahitimisha salamu za rambirambi. Karibuni familia ya Nyarugenda.
Tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Sisi kama familia ya Nyarugenda walioko hapa Mwanza tumeungana na familia kutoka Karagwe. Kwa hiyo tumekuja hapa kuweza kuhitimisha hili la kumstiri mama yetu, na tunatoa salamu za rambirambi. Baadaye tuna bahasha yetu ambayo tumeiandaa, tutaiwakilisha kwa mlengwa. Asante.
Asanteni sana familia Nyarugenda. Basi baada ya hapo niliahidi kumtambulisha mama mzazi wa marehemu Mama Sarah Nyakutonya. Sasa yeye kwa umri wake yawezekana akashindwa kusimama. Wenzangu wa picha mnaweza mkasogea tu kwa ajili ya kumchukua. Yeye anaitwa Rudia Masatu Nyakutonya. Yeye ndiyo mama mzazi wa watoto Sara, Esther, Eliza, Nyafuru, Salome na marehemu Sara Wema. Mama yangu nilikuwa nimemsahau. Punga mkono mamangu. Yeah. Huyu mama alikuwa na uzao wa kike wote, na Mwenyezi Mungu alimbariki akaweza kuwalea na kuwakuza wote katika utu uzima wao, na sasa mmoja ndiye ameanza kutoka kati ya watoto wake wote aliowalea na kuwakuza, na yeye bado angali yuko hai. Kama mnamuona alivyo bibi yetu ni chuma kweli kweli. Pole sana Mama Nyarukonge. Basi baada ya kusema hayo, niwakaribishe wenzetu alivyo sasa kwa ajili ya ratiba jioni ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuchukua nafasi hii kuwapatia pole ndugu waombolezaji, familia, kanisa, majirani, marafiki kwa pamoja. Nipende kuchukua nafasi hii bila kupoteza kuwatambulisha kwa kuanza na washiriki wa mtaa wa Swea ambao wanaunda makanisa matatu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Luchelele mtaa wa Swea. Tukianza na kanisa la Luchelele, mahali mlipo mnaweza mkawasalimia watu. Lakini pia tuna washiriki ambao wamejumuika pamoja nasi, washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Swea, ambapo ndipo makao makuu ya mtaa wetu. Mnaweza mkawasalimia pia waombolezaji. Amina. Lakini pia tumejumuika pamoja na washiriki wenzetu wa kanisa la Malimbe. Mahali mlipo pia mnaweza mkasalimia, mbarikiwe. Lakini pia tumejumuika pamoja na washiriki wenzetu kutoka katika mitaa tofauti ya jiji la Mwanza. Mahali mlipo mnaweza mkasalimia ndugu waombolezaji. Mbarikiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha walioko mbele yenu hapa, nikianza na upande wangu wa mkono wa kushoto. Aliyoko upande kule wa kwanza ni shemasi upande wa kanisa, anaitwa David Mwita, David Bernard. Anayefuata ni katibu wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Luchelele, anaitwa Elia Yusufu. Anayefuata anaitwa Mkama Ndalo Mkama, ni katibu wa mchungaji Swea. Lakini pia anayefuata ni shemasi wetu katika mtaa, lakini pia katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato Swea, anaitwa Nicolaus Chegele. Ni pia anayefuata ni mwinjilisti katika mtaa wetu na katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, anaitwa Labani Mafuru. Mwisho kabisa ni kaimu mchungaji katika mtaa wetu wa Swea. Mchungaji wetu hatuko naye hapa, yuko safarini kwa ajili ya huduma ya kazi ya Bwana, kwa wamekutana kule Singida kwa ajili ya mkutano wa Sabato Luchelele. Basi nipende kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine kuwakaribisha kwa unyenyekevu. Ukiweza kusimama, simama. Tusimame na wimbo nambari Wimbo nambari 168 tukiongozwa na kiongozi wetu wa nyimbo Elia Kage.
Tuimbe wimbo namba 168 kwa furaha. Wale tulio na uwezo wa kusimama tafadhali. Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko.
Tuombe. Kristo mfalme rafiki yetu, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuweko, jina lako na litukuzwe. Kusanyiko hili la mahali hapa kwa Sarah Masatu ni kusanyiko la wana na binti zako, ukitujua kwa majina, kwa tabia na kwa kila namna. Umempumzisha mama yetu, tumekubali, tumepokea. Sasa tunakwenda kusikia neno la faraja kutoka katika kitabu chako kitakatifu. Mtumie mtumishi wako kuwakilisha kila ambacho kinatufaa katika kusanyiko la leo, na kila mmoja wetu kwa namna yake inayojulikana kwake kufanya maamuzi makuu ya kuokolewa na kuokoa wengine. Tumeomba kwa jina lako Yesu, amen.
Aliyeandaliwa kwa ajili ya historia.
Bwana Yesu asifiwe.
Mikono kama ishara ya kusalimiana. Uhuru wa Yesu. Bwana ni mwema wakati wote. Ni kweli Bwana ni mwema wakati wote. Ufuatao ni wasifu wa marehemu Sarah Masatu Nyakutonya. Kuzaliwa. Marehemu Mwalimu Sarah Masatu Nyakutonya alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1954 katika kijiji cha Bwai kilichoko halmashauri ya wilaya ya Musoma, akiwa mtoto wa tatu katika familia ya Mzee Masatu Nyakutonya na Rudia Lukonge. Elimu. Marehemu alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Chanyauru mwaka 1963 na baadaye kuhamia shule ya msingi Bwai mwaka 1967 hadi 1969. Alipohitimu elimu yake ya msingi mwaka 1970, alijiunga kozi ya ualimu chuo cha ualimu Katoke mkoani Kagera, na baadaye mwaka 1971 alihamishiwa chuo cha ualimu Butimba mkoani Mwanza alikohitimu mafunzo ya ualimu mwaka 1972. Kazi katika utumishi wa umma. Baada ya kuhitimu masomo ya ualimu, alipangwa kufundisha katika shule ya msingi Kowaki Saye iliyoko katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara mwaka 1973. Shule nyingine alizofanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Tarime ni Luanda Kiseru, Ikerege, Visalia na Mang'ore. Mwaka 1980 nasikika 980 alihamishiwa wilaya ya Bunda mkoa wa Mara na alipangwa kufundisha shule ya msingi Sazira na shule ya msingi Kasuguti kwa nyakati tofauti. Katika kuendelea na majukumu yake ya utumishi, mwaka 1989 alihamia mkoa wa Mwanza ambapo alipangiwa kufundisha shule ya msingi Luchelele. Aliendelea na majukumu yake ya kufundisha shule ya msingi Luchelele hadi alipostaafu kazi ya ualimu mwaka 2009. Imani na ubatizo. Marehemu Sarah Nyakutonya alikuwa muumini wa dhehebu la Waadventista wa Sabato. Alibatizwa mwaka 1971 katika chuo cha ualimu Butimba. Ndoa. Marehemu Sarah alifunga ndoa mwaka 1974 na ndugu Thomas Tege ambaye kwa sasa ni marehemu. Katika kipindi cha ndoa walibarikiwa kupata watoto watano, wa kiume wawili na wa kike watatu. Kwa sababu sisi watoto tumeshaonekana kwenu, niwaombe sasa watoto wetu sisi watapita mbele pia ili tuwafahamu, tuifahamu familia ya marehemu Sarah. Watoto wawili wa kiume ni Baraka pamoja na Adam, na watoto wawili tuliopo wa kike ni mimi Baseki pamoja na mdogo wangu Lilian, na mwaka 2016 mdogo wetu ambaye ndiye alikuwa mtoto wa mwisho katika familia ya Sarah alifariki kwa ajali. Ugonjwa. Marehemu Sarah alipata shinikizo la damu tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 usiku, hali iliyosababisha mishipa ya damu kupasuka na damu kuvujia kwenye ubongo. Alitibiwa katika hospitali ya mkoa, hospitali ya Sekou Toure, na baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Kifo. Sarah Masatu Nyakutonya alifariki tarehe 23 Januari 2025 saa 7:40 usiku. Marehemu ameacha watoto wanne, wawili wa kiume, wawili wa kike, wajukuu 13 Na vitukuu wawili. Niwaombe wajukuu wa familia hii wasimame. Naomba mje mbele. Baadhi yao hawapo, wako shuleni na hawakufanikiwa kupewa ruhusa kwa ajili ya kushiriki hili tukio. Waliopo watoto wa Baraka, watoto wa Baseki, nyosheni mikono. Mimi nina watoto watatu, binti mmoja na vijana wawili, Kevin, Dennis, Wema pamoja na Kevin. Watoto wa Baraka, naomba mnyoshe mkono. Baraka na watoto watatu, Sebakujiwe pamoja na Kamikaze na mdogo wao Kaneza. Lilian ana watoto wanne. Watoto wa Lilian, inueni mikono. Lilian ana watoto wanne, watatu wa kike pamoja na mmoja wa kiume. Wa kike mkubwa Joyce ambaye naye ana mtoto sasa. Sara ambaye ni mama yetu pamoja na binti mwingine Teddy yuko chuoni na mdogo wao Tryphon. Mdogo wetu Adamu ana mtoto mmoja Sara. Neema huyu mdogo huyu. Wema naye ana mtoto mmoja. Lakini pia tunao wifi zetu wawili pamoja na wakulima wa familia ya Sara, na waomba mpite mbele. Oh, nimesahau watoto wa marehemu mdogo wetu Grace, wako shuleni hawakufanikiwa kufika. Yeye marehemu aliacha watoto wawili wa kike, Gloria pamoja na Sara. Niwaombe wifi zetu, mke wa Baraka, mkamwana mkubwa wa familia hii anaitwa Jenny Baraka, mama Askofu Baraka, na wifi yetu mdogo Thed, Dr. Thedi ni mke wa Adam. Wakulima wa familia hii karibuni. Mmelala mbele jamani. Baada ya mama yetu kuondoka mmelala mbele. Wakulima karibuni. Msituache jamani. Tunawategemea kabisa. Mume wangu mimi ni mchungaji Alfred Mangere. Mchungaji, naomba unyooshe mkono. Huyo ndiye baba yangu, ndiye anayenitunza. Shemeji yangu Victor, naomba unyooshe mkono. Ndiye baba yake na Lilian, ndiye anayemtunza Lilian. Tulio mbele sasa pamoja na hawa watatu ndiyo familia aliyoiacha marehemu Sarah Masatu Nyakutonya. Naomba mrudi. Shukurani. Familia inatoa shukurani za dhati kwa ndugu, jamaa, marafiki na majirani kwa huduma, maombi na jitihada za dhati za kuokoa uhai wake mama yetu. Kipekee familia inapenda kutoa shukurani zao za dhati kwa wote, lakini pia tukitamani kuwataja wafuatao: madaktari na wauguzi katika hospitali ya Sekou Toure pamoja na Bugando ambako marehemu alitibiwa, familia ya Mr. na Mrs. Makaranga waliomchukua mama yetu wakampeleka hospitali baada ya kuwa amepata shida wakati wa usiku, na wakafanya jitihada kuhakikisha mama anapata matibabu wakati huo. Mungu awabariki familia ya Mr. and Mrs. Makaranga. Lakini pia tunapenda kuishukuru familia ya Chris pamoja na Maria. Baada ya kuwa mama yetu yuko hospitali, Chris amekuwa ni sehemu ya familia yetu baada ya kuwa akipewa taarifa za msingi sana za mgonjwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, Mungu akubariki. Lakini pia tunatoa shukrani kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato Wa Luchelele. Asanteni sana viongozi wa kanisa pamoja na waumini wote kwa huduma, kwa upendo, kwa ushirikiano mliouonyesha katika kipindi chote hiki cha msiba wa mama yetu. Lakini pia kanisa la Waadventista wa Sabato Buzuruga, Mungu awabariki. Tunatambua mchango wenu kwa ajili ya kutufariji. Kanisa la Ufufuo na Uzima, tunawashukuru sana. Asanteni sana kwa upendo, asanteni sana kwa faraja. Serikali ya mtaa wa Kilangi, asanteni sana viongozi wa mtaa. Lakini pia kanisa la AIC Buzuruga, Bulima, Igoma, Maswa na mahali kwingine kote ambako umefika kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Ndugu jamaa na marafiki, majirani, wananzengo wote, Mungu awabariki. Waombolezaji wote, tunatambua umuhimu wa nafasi ambayo umeitoa kwa ajili yetu, mmetufariji, mmefika kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Mungu awabariki. Imeandikwa, ina thamani machoni mwa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Basi kwa unyenyekevu nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwaya ya kina mama Buzuruga. Si mpo mahali hapa? Kwaya ya kina mama Buzuruga, mpo karibu? Basi nimewaona mnakuja, basi.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Ni mji safi, hakuna kifo, maombolezo. Ni lulu safi, dhahabu tele, vyameremeta. Jitahidi ndugu, tuingie tukarithi jiji la ajabu. Watakaoishi ndani yake ni walioshinda ya dunia. Na wewe ndugu yangu, siku ile tuwepo pale. Ni mji safi, hakuna kifo, maombolezo. Ndani yake ni lulu safi, dhahabu tele, vyameremeta. Jitahidi ndugu, tuingie tukarithi jiji la ajabu. Watakaoishi ndani yake ni walioshinda ya dunia. Na wewe ndugu yangu, siku ile tuwepo pale. Naye atafuta kila chozi katika macho ya waliokombolewa, mauti, kilio, vyote vitatoweka. Yerusalemu mji mpya. Naye atafuta kila chozi katika macho ya waliokombolewa, mauti, kilio, vyote vitatoweka. Yerusalemu mji mpya. Ni mji safi, hakuna kifo, maombolezo. Ndani yake ni lulu safi, dhahabu tele, vyameremeta. Jitahidi ndugu, tuingie tukarithi jiji la ajabu. Watakaoishi ndani yake ni walioshinda ya dunia. Na wewe ndugu yangu, siku ile tuwepo pale. Ni mji safi, hakuna Tukarithi jiji la ajabu, watakaoishi ndani yake ni walioshinda ya dunia. Na wewe ndugu yangu, siku ile tuwepo pale. Mji ule ni mji safi, hakuna kifo, maombolezo ndani yake ni lulu safi, dhahabu tele vyameremeta. Jitahidi ndugu, tuingie tukarithi jiji la ajabu, watakaoishi ndani yake ni walioshinda ya dunia. Jiandae na wewe ndugu yangu, siku ile tuwepo pale.
Saidie kwa haraka kwenye magari yao. Gari namba T 192 EDD Land Cruiser, tafadhali fika pale mara moja, kuna dharura usaidie. Gari namba T 734 DCF IST. Lakini kuna gari namba T 502 DQL Land Cruiser na bajaji namba MC 687. Kuna shida moja imetokea na kuna mtu ana dharura anatakiwa wamateni kwa haraka. Tafadhali tusogee kwenye vyombo vyenu vya moto pale.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo waombolezaji wenzangu. Kama kuna siku ambayo huwa inaleta maumivu na huzuni na masikitiko ni pale tunapopata matukio kama haya. Jambo hili la kifo tutakubaliana tu wote, hakuna mwanaume wala mwanamke ambaye ameshalizoea. Japokuwa alikuanza leo, ni la miaka na miaka, la kale na kale. Nimelikuta, umelikuta, lakini halijazoeleka. Kila linapotokea linaacha maumivu. Na kimsingi, waombolezaji wenzangu, hakuna anayetaka kufa. Ni maneno tu ya kwamba na nife nipumzike. Ni maneno tu. Hakuna anayetaka kufa. Maisha ni matamu. Na ukitaka kujua kwamba hakuna anayetaka kufa, mtu akiugua anaenda hospitalini, anakunywa dawa, anatafuta matibabu, anaenda kwa uchungaji, anaenda kuombewa, anatafuta nini? Anatafuta uzima. Hakuna anayetaka kufa. Kwa hiyo tunalazimishwa. Tunalazimishwa. Na hivyo hata aliyepumzika hapa, aliyelala kwenye sanduku hili, amelazimishwa tu. Na unajua kwa nini tunakufa? Kwa nini tunakufa? Nataka tukumbushane kidogo, waombolezaji wenzangu, viongozi mbalimbali wa kiimani na wale ambao wako kwenye imani. Kifo, nisikilize kwa makini, akikuwa mpango wa Mungu. Yaani Mungu aliyetuumba, Mungu anayetupenda, haukuwa mpango wake mwanadamu afe. Utakubaliana na mimi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 31, anasema Mungu alipomaliza kuumba akatazama, akaangalia viumbe vyote alivyoviumba, akatazama, akachunguza ni wapi penye pengo, ni wapi hapajatosheleza. Akalizika, akasema, natazama kila kitu nilichokifanya duniani, Sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akapiga saruti, naam, akakubaliana kila alichokifanya. Kwa hiyo aliridhika. Sasa kwa nini tunakufa? Kwa nini tunakufa? Nisikilize. Ni kwa sababu ya kauli mbili zilizotolewa mwanzo tu wa Mwenyezi Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu. Kauli mbili. Moja ilikuwa imenyooka, haina kona kona, ilikuwa imenyooka. Na hiyo iliyokuwa imenyooka ni ya Mwenyezi Mungu. Nyingine ilikuwa imepinda pinda, ina kona kona hivi, lakini yenyewe ilitamkwa. Na zilipotamkwa zote zikasikika zikanaswa kwenye bongo ya mwanadamu. Adamu na Hawa wakazikamata. Ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema walakini matunda ya mti wa kujulia mema na mabaya usile, siku utakapokula, 17, siku utakapokula utakufa hakika. Akanyamaza. Hiyo ilikuwa imenyoka. Baba, sikiliza mwanadamu, ninaona nimekuumba vizuri, weka vizuri, lakini siku utakapokula ukivunja matakwa yangu na maagizo yangu utakufa hakika. Akanyamaza, akasubiri utekelezaji. Lakini baadaye kidogo, baadaye akatokea jamaa mwingine naye na kauli, akapitia mlango wa nyuma, akaenda kwa wazazi wale wale. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Sasa sikia ilivyopinda kwake. Ati unaona ilivyopinda? Ati ndivyo Mungu alivyosema. Hiyo kauli imenyoka ya Mwenyezi Mungu, siku utakapokula utakufa hakika. Huyu anapita mlango wa uani, ati. Sasa alipoendelea kusikilizwa ikaingia, akaamua mwanadamu kuvunja au kula mti ambao Mungu alikataza. Na alipokula tu, kwa sababu Mungu hana utani. Mungu alipotamka alikuwa amenyoka. Alipokula tu, matatizo, magonjwa, shida na adha ya kila aina, na mwisho wake mauti ikakaribishwa duniani. Kwa hiyo tangu wakati huo zaidi ya miaka 6,000, tangu wakati huo mwanadamu anakufa. Kwa hiyo sasa hii kesi ukiangalia kwa upana wake haimuhusu sana Mungu, inamuhusu mwanadamu, maana aliamua kuchagua vibaya. Nataka kuambia nini? Nisikilize kwa makini. Siku zote uwe makini sana kwa kauli unazosikia. Uwe makini. Uwe makini. Bado ziko kwenye sayari yetu ya dunia hii. Uwe makini kusikiliza kila kitu kinachozungumzwa, alafu uangalie kipi cha kufanyia utekelezaji. Sio kila kauli tu. Nini nataka kuambia waombolezaji wenzangu? Baada ya kugundua hilo, nataka sasa niwapeleke kwenye maneno machache yanayohusiana sasa na hii kesi ya kufa. Tuombe. Baba Mungu wetu, hebu jiinue wewe mwenyewe, fariji mioyo yetu, tupatie neno lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tutie nguvu sasa na kutuongoza, na Tusaidie sana kuishika kauli yako na neno lako kwa jina la Yesu. Biblia inasemaje juu ya habari ya kifo, ndugu zangu? Katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9, ngoja tuanzie hapo. Mhubiri sura ile ya 9. Sasa msomaji utatusaidia kidogo. Mhubiri sura ile ya 9 mstari ule wa 5 na wa 6. Mhubiri sura ile ya 9 mstari wa 5 na wa 6. Twende rafiki.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu walio hai wajua ya kwamba watakufa,
Linasemaje? Sikiliza kwa makini. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Sikiliza, aliye hai, aliye bado yuko hai, mwenye pumzi ya uhai, anayeishi katika chini ya jua, bado yuko hai, bado ni mzima, ajue ya kwamba wewe utakufa. Nisikilize, ujue hilo maadamu uko hai. Kwa hiyo message ya kwanza ni ya walio hai. Jua ya kwamba hapo ulipokaa, hapo uliposimama, hapo ulipotulia, muombolezaji mwenzangu, jua ya kwamba tarehe yako itakuja tu. Kuna kiongozi mmoja amesema hapa ya kwamba wote tunakwenda tu, ni zamu kwa zamu tu, katangulia tu masaa tu, na sisi tunafuata. Tunafuata. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema walio hai wajue ya kwamba watakufa. Pamoja na maisha kuwa matamu, maisha kuwa mazuri, yanayoonekana yanavutia, yanayoonekana unataka uendelee kuishi maisha haya, lakini message ni hii: tambua ya kwamba iko siku utastopishwa, utakufa. Biblia inasemaje rafiki?
lakini wafu hawajui neno lolote
Lakini wafu, sikiliza, wafu hawajui neno
lolote.
na tuko pamoja.
Ndiyo,
Walio hai, waombolezaji wenzangu, tujue ya kwamba kuna siku tutafanyaje?
watakufa
Aha, waliokwisha kufa akiwemo na mama Masatu hawajui neno lolote.
lolote
Ina maana gani? Ina maana ya kwamba hata ibada inaendelea hapa, mama Masatu hajui. Ukitaka kuhakikisha, sikia. Sala Masatu hayuko hapa. Sala Masatu, Sala Masatu hajui jambo, ila aliye hai hajui ya kwamba iko siku utakufa, nitakufa, lakini ukishakufa hujui jambo lolote.
lolote,
Sogea mbele kidogo rafiki.
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Wala wanaijaa tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa. Endelea rafiki.
Mapenzi yao na machukio yao
Mstari wa 6, mapenzi yao na machuki yao na usuda yao imepotea yote pamoja.
na usuda yao vimepotea yote pamoja, wala
Sikia pointi ya mwisho. Sikia pointi ya mwisho.
hawana sehemu tena
Wala hawana sehemu kisha kufa, wala hawana sehemu waliokufa, wala hawana sehemu kwa jambo lolote lifanyikalo chini.
ya jua.
Hajui chochote, hana sehemu yoyote anaijua. Tungana nafasi ya kuulizana, tungeulizana, maana tunafiwa wote. Hata tulipoona panga taratibu za msiba tulimshirikisha? Hatujamshirikisha. Kwa nini? Hajui chochote. Ila tuliopanga taratibu ni wale tulioko hai. Na hivyo hata habari ya kufa ni wewe na mimi, kwa sababu tuko hai, tujue ya kwamba tutakufa. Siku utakapokufa utajua chochote. Hiyo ni kauli ya Mungu. Unafikiri kwa nini asijue? Ayubu 14 mstari wa 10. Ayubu 14 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema mstari ule wa 10, lakini mwanadamu hufa
Ayubu, twende. Ndio. Lakini mwanadamu hufa.
Sikiliza, kwa nini hajui? Kwa sababu huyu mwanadamu amekufa,
Huifariki dunia.
uifariki dunia.
Naam, mwanadamu hutoa roho,
Naam, huyu mwanadamu anatoa roho yake.
naye yupo wapi?
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Huyu mwanadamu ufa, uifarikia dunia, nayo hutoa roho yake, yuko wapi?
Amina.
Huyu mwanadamu hayupo, amekufa, ajui chochote kinachoendelea, ajui chochote kinachoendelea. Ninaomba unisikilize kwa makini rafiki. Ajui chochote, ajui. Mwanadamu ufa, uifarikia dunia. Huyu mwanadamu toa roho yake, naye yuko wapi? Nisikilize tena kidogo rafiki, kwenye Ayubu hapo sura ya 7. Tunakumbushana tu neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu porojo sio mahala pake. Ni neno, sauti ya Mungu iletayo uzima maishani. Ayubu 7 mstari wa 9 kuelekea 10 linasemaje rafiki?
7. Neno la Mungu linasema, kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, vivyo
na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
huyu anayeshuka kuzimuni, wapi? Kaburini, hatazuka tena.
hatazuka tena kabisa.
Funga breki. Sikiliza, baada ya mama zako wamekufa, usije kwanza kubabaishwa na mizimu. Mizimu inakuja ndani inasema mama zako nimekuja, mnipikie ugali wa udaga. Tuheshimiane. Maana huyu adui aliyekengeusha ile kauli hajasinzia. Anaweza akachukua sura ya mama Satu akaanza, odi odi, mama Satu niko hapa, mnifungulie. Na wewe familia ukajichanganya, ukaamua kutafuta ugali, ukasonga ugali na Sato. Sikiliza. Usihangaike.
Amina.
Sikiliza Biblia inavyosema rafiki. Twende mstari wa 9 rafiki.
Kwa vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
Rudia 9. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, na vivyo hivyo huyu anayeshuka kaburini hatazuka kabisa.
hatazuka kabisa.
10.
10.
Ndio
Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake,
hatarudi tena hapa kuja kuanza kuja kushiriki kwa mawazo hapa kwamba jamani, napanga mawazo sasa, ni haya ni haya, mkaribe majaruba, simfanye hivi, nilikuwa kwenye chama, nilikuwa kwenye jumuiya, nilikuwa kanisani, jamani, mipango iende hivi. Hatarudi tena nyumbani kwake,
wala mahali pake hapatamjua tena.
wala mahala pake hapa hapata mjua tena. Ukikutana na shida hiyo leo, umekutana na Ibilisi, kemea katika jina la Yesu. Kemea. Hazuki, ameondoka, kaondoka, amekufa, amekufa. Na ni michezo ambayo shetani anaicheza sana kwenye nyakati hizi za hatari. Unashangaa tu, ametokea wapi? Sio alikuwa wapi? Sio alikuwa wapi? Sikiliza, uwe makini kwenye neno la Mungu, litakuweka salama.
Amina. Amina.
Yule adui aliyekengeusha wanadamu wa kwanza katika bustani ya Edeni hajasinzia, haugui, hajalazwa, yupo na anaendelea na effort yake ya udanganyifu. Kama Masatu sana Masatu amekufa, hajui jambo lolote. Naingia point ya pili. Hilo ndio swali sasa, yuko wapi? Na mbona mnainama? Huyu sasa napoona hii picha, alikuwa rafiki yangu sana.